Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wafuatiliaji na watazamaji wa Kimanyato Online TV, leo ni tarehe 31 ya mwezi wa tano mwaka wa Bwana wa 2024 na ni siku ya maamkio ya mama yetu Bikira Maria. Ujumbe wa furaha tunaopata siku hii ya leo ni kwamba tufurahi na tutumaini katika mama yetu Bikira Maria. Ndugu zangu wapendwa, tunapoadhimisha sikukuu ya maamkio ya Bikira Maria, tunaalikwa kutafakari juu ya jinsi Bwana Mungu anatenda kazi kwa ajabu katika maisha ya watu wake na hasa katika maisha ya mama yetu Bikira Maria. Katika masomo ya leo tunasikia sauti za furaha, upendo wa kweli na ahadi za Mungu ambazo zimetimia. Na katika tafakari hii tutaangazia ujumbe wa masomo yetu ya leo na jinsi yanavyoweza kutupa tumaini na furaha katika maisha yetu ya kila siku. Katika somo letu la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Sefania sura ya 3 aya ya 14 hadi aya ya 18a tunasikia wito wa furaha: Imba, e binti Sayuni, piga kelele, e Israeli, furahi na kushangilia kwa moyo wako wote, e binti Yerusalemu. Nabii anawaambia watu wa Mungu kwamba watarejea kutoka uhamishoni na Mungu atawafurahia kama baba mwenye huruma anayewapokea watoto wake waliopotea. Simulizi hili linatufundisha kwamba hata wakati wa giza na mateso, Mungu yupo na watu wake na akituahidi wokovu. Somo lingine la kuchagua la waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 12 aya 9 hadi ya 16 linatuonya kuhusu upendo wa kweli. Paulo anasema, penda kwa dhati, chukieni yaliyo mabaya, shikamaneni na yaliyo mema. Upendo huu wa kweli unatuongoza kuwa na mshikamano na wengine, kuwajali na kuwasaidia kwa moyo wote. Kuna kijana mmoja anaitwa Amani ambaye alikuwa yatima, lakini alipata familia mpya kupitia upendo na huruma za watu waliomkaribisha kama mtoto wao mwenyewe. Amani alipata upendo wa kweli na kupitia upendo huo aliweza kusimama tena na kuwa msaada kwa wengine. Katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya 39 hadi 56 tunashuhudia ziara ya Maria kwa Elizabeti, chanzo cha siku hii ya leo ya maamkio ya mama yetu Bikira Maria. Maria akiwa amembeba ndani ya tumbo lake neno wa Mungu, yaani Yesu Kristo, anajawa na furaha anapokutana na Elizabeti ambaye pia ni mjamzito. Ndipo tunasikia wimbo wa Maria unaoitwa maarufu Magnificat: moyo wangu wamwadhimisha Bwana, roho yangu imeshangilia katika Mungu Mwokozi wangu. Maria anatufundisha kujawa na shukrani na kumtukuza Mungu kwa mema yote anayotutendea katika maisha yetu. Katika maisha yetu ya kila siku tunakutana na changamoto nyingi. Kuna mwanamke mmoja aliitwa jina Tumaini ambaye alipoteza kila kitu wakati wa janga kubwa la mafuriko. Hata hivyo, kwa msaada wa jamii yake aliweza kujenga upya maisha yake na sasa anarudisha shukrani kwa kujitoa kuwasaidia walio na mahitaji. Kama vile Maria na Elizabeti walivyokuwa msaada kwa kila mmoja, sisi pia tunaweza kuwa msaada kwa jirani zetu kwa upendo na mshikamano ambao tulionyeshwa, tunaonyesha na wengine ambao wanahitaji misaada kama hiyo. Mtakatifu Teresa wa Avila alisema, Mungu pekee anatosha. Maneno haya yanatukumbusha kwamba katika yote tunayopitia Mungu yupo na anatutosheleza. Wahenga walisema, asiyekubali kushindwa si mshindani. Tunafundishwa pia kuwa na uvumilivu na kutokata tamaa katika nyakati za magumu. Hivyo basi, tuwe na furaha kama Nabii Sefania alivyoagiza, tuwe na upendo wa kweli kama Paulo alivyotufundisha, na tuwe na shukrani kama mama yetu Bikira Maria alivyoimba kwa furaha wimbo wa shukrani alipokwenda kumwamkia binamu yake Elizabeti. Tunapoadhimisha maamkio ya Bikira Maria, tufanye kazi kwa bidii, tushirikiane kwa upendo na kumtumainia Mungu katika kila jambo.
Kwa kumalizia, na wasihi tuchukue mfano wa maisha ya mama yetu Bikira Maria, tuyatukuze majina ya Mungu kwa matendo yetu na tuishi maisha yanayoakisi upendo wa Mungu. Na Mungu atubariki na kutujaza furaha na amani, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tunawatakieni siku njema.